Hujambo mtazamaji wangu mpendwa, na natumai ubuheri wa afya. Leo hii ningependa tuzungumzie fasihi simulizi. Na ndani ya fasihi simulizi tuangalie matatizo yanayomkabili mkusanyaji wa fasihi simulizi. Hili ni baadhi ya maswali ambayo yanapenda kuja katika karatasi ya tatu kwa fasihi simulizi. Unaweza letewa kipera, kisha ukishatambua kipera na umuhimu ama na sifa zake, hapo chini wanaweza kuuliza eleza matatizo ambayo yanaweza mpa mkusanyaji wa data wa kipera hiki changamoto nyanjani wakati anafanya kazi ya ukusanyaji wa fasihi simulizi. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya matatizo. Kwanza, kuna gharama ya utafiti. Gharama kubwa labda ya kusafiri na kununua bidhaa kama vile kamera, kama vile tape recorder na pia kuchapisha karatasi iwapo atatumia hojaji. Kwa hivyo gharama ya utafiti iko juu. Na pia kuna watu wengine wangependa labda wapewe pesa ndio waweze kueleza kwa ufaafu. Pili, kuna mtazamo hasi wa wanajamii kuhusu hojaji. Kwa lugha ya kimombo tunaita negative. Hasi inamaanisha negative view. Kwa hivyo mtazamo hasi wa wanajamii kuhusu hojaji. Watu wengine wanaona labda huyo mtu akitupea hojaji anapeleleza mambo yetu. Kwa hivyo anataka kuonyesha kuenda kupeleka mambo yetu kwa watu wengine, labda hilo jambo ambalo mtafiti anatafitia ni siri ya jamii, haifai kutoka nje. Hilo ndio tatizo lingine. Kwa hivyo litamfanya mtu akose kupata mkusanyaji wa data ama mtafiti akose kupata habari ambayo ni kamilifu. Tatu, wanajamii wengine huweza kushuku kwamba mtafiti anawapeleleza na wakakataa kutoa habari. Kwa hivyo wakichunguza kuwa huyu mtafiti anapeleleza mambo yao, kwa hivyo itakuwa vigumu wao kutoa habari ambazo ni za ukweli. Nne, baadhi ya wahojiwa huenda wakadai walipwe kabla ya kutoa habari zozote. Huo ni ufisadi. Kuna watu wengine labda wanataka uwatolee, wanaita chai kwa lugha ingine, yani wapewe hongo ndiposa waweze kuhojiwa ama kufanyiwa utafiti. Pia kuna mbinu zingine kama hojaji huhitaji watu wanaojua kusoma na kuandika. Hojaji ni kusoma uelewe swali kisha ujibu. Kwa hivyo inahitaji mtu ambaye amesoma na kuandika, na unaweza enda kwa nyanja ambazo kiwango cha elimu kwa watu hao kiko chini sana. Kwa hivyo inakuwa vigumu kupata ujumbe ambao unafaa. Pia kuna vizingiti vya kidini. Unaweza tumwa mahali ama unaweza enda kufanya utafiti mahali, tuseme wewe ni Mkristo alafu umetumwa sehemu ambayo dini ambayo imekita mizizi ni ya Uislamu, bila shaka itakuwa vigumu, wataona ni kama umekuja kuwapeleleza. Pia unaweza kuwa Muislamu na uende sehemu ambazo kuna dini ya Kikristo ambayo imekita mizizi kule, bila shaka pia itakuwa changamoto kwao hao watu wa dini tofauti na yako kukupea habari ambazo ni kamili ama kukuitikia ufanye utafiti kwa sehemu yao. Tatizo lingine ni kupotea au kufisidiwa kwa vifaa vya kuhifadhia data. Unaweza kuwa uko na nafasi ya kufanya utafiti wote, lakini unakosa vifaa vya kuhifadhi hiyo data, ama hiyo data ukishahifadhi labda ipotee. Hiyo ndio changamoto ingine. Pia kuna uchache wa wazee au wataalamu wa fasihi simulizi. Kwa hivyo unapata kuwa nyakati kama hizi ama wakati kama huu, karne kama hii, mambo ya fasihi simulizi yanaendelea yakididimia, yanaendelea kudidimia, yanaendelea kupotea. Kwa hivyo kupata watu ambao wanaelewa kipera ambacho unatafutia ama ambacho unatafiti pia ni shida, pia ni changamoto. Kwa hivyo ukipata mmoja hivi na kumpata ni kazi, kwa hivyo si rahisi. Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto. Tisa, kuna vikwazo kutoka kwa watawala. Kuna watawala wengine kama machifu wa maeneo ambayo unaenda kufanya utafiti, wanaweza kosa kupea idhini, permit. Wanaweza kosa kupea permit ambayo ni idhini ya kufanya utafiti katika eneo hilo. Kwa hivyo hiyo pia inaweza kuwa changamoto. Kuna kukosa muda wa kutosha wa kuwahoji watu wengi. Unaweza kuwa umepata watu wengi ambao wamejitolea wahojiwe, lakini unakosa muda wa kuwahoji wote. Hivyo unapata habari ambayo kwa akili yako utakisia kuwa haijakamilika.
Labda huenda wale watu ambao ulikosa muda wa kuwahoji ama kuwafanyia utafiti wako na habari ambayo hujaipata, kwa hivyo inakuwa changamoto. Kuna matatizo ya mawasiliano na uchukuzi. Unaweza kosa labda sehemu ambayo unaenda kufanyia utafiti njia hazipitiki, ama mambo ya usafiri ni magumu hapo, labda magari hayapiti, njia ni mbaya. Kwa hivyo hayo pia ni matatizo ya kukufanya ukose kufika nyanjani. Kuna matatizo ya kibinafsi, matatizo ya mtu binafsi, kutojua lugha ya wahojiwa au kukosa mlahaka mwema. Labda unakosana kosana na watu, hujui kuweka uhusiano mwema na watu. Kwa hivyo inafanya watu wanajinyima, wanaweza kataa kukupea taarifa ambazo unataka, ama wanaweza kataa kuhojiwa kwa sababu hauna uhusiano wao nao. Huo ndio tunaita mlahaka mwema. Kwa hivyo hilo ni tatizo. Labda hujui kutangamana na watu vizuri, hauna njia nzuri za kutangamana na watu ili waweze kupea taarifa ambazo zinafaa. Ukosefu wa usalama. Unaweza enda sehemu, haswa sehemu zingine za dunia ama nchi ambazo unajua labda usalama huo hauko imara, hakuna usalama wa kutosha kule. Kwa hivyo unaweza enda huko alafu utekwe nyara na watu ambao wanaweza kufanya kazi yako ya utafiti ama ya kukusanya data ikose kufanyika ama ikose kukamilika. Na mwisho, changamoto za kutafsiri data. Unaweza kuwa uko na data lakini kutafsiri iwe ngumu. Labda umeenda kwa sehemu ambayo kuna lugha ambayo hauielewi, ama watu wale hawajui kuzungumza lugha ambayo inaeleweka, lugha ya kitaifa ama lugha rasmi. Kwa hivyo inakuwa changamoto kutafsiri data hiyo, ama ukupee data ambayo we mwenyewe kuitafsiri iwe ni changamoto, kisha upate matokeo ambayo si halali. Hiyo pia ni changamoto, mtazamaji. Mtazamaji, hizo ndio baadhi za changamoto ambazo mtafiti anaweza kumbana nazo nyanjani akifanya utafiti ama akikusanya data, lakini bado kuna zingine nyingi ambazo hatujaweza kutaja. Lakini ewe kama msomi ama ewe kama mwelekezi unafaa kupea mwanafunzi wako aghalabu matatizo kama 10, mwanafunzi wako ajue matatizo kama 10. Kama wewe ni mwanafunzi uweze kujua matatizo ya chini sana yawe 10. Na swali kama hili likija kwenye mtihani, bila shaka utakuwa na tabasamu na karatasi yako. Shukran, tukutane kipindi kijacho.